Tusitakane ubaya hivi
Yaani mimi ndio nilikuwa naita majina. Sawa. Hata watu 40 hawajafika hapa. Nasemaje wamejaa? Wakati mimi nilikuwa naita majina. Majina nimeita mimi, yamejaaje? Hata mimi maanake hata mimi nilikuwa naita sijaingia.
Yaani ndio kwanza tunapanga foleni afande, hata 65 hawajafika.
Unakuja unachoma nauli.
Yaani ndio kwanza tumepanga foleni.
Sasa mjisikie vibaya kwamba kuna kufa.
CHADEMA huko ndani.
Sasa kesi ifungue wenyewe na bado hata kuja kukaa wasikilize hiyo kesi haiwezekani. Shida gani?
Nasemaje amejaa? Wakati mimi nilikuwa naita majina.
Unajisikiaje kimfano? Hii dunia na haya maisha.
Majina nimeita mimi.
Hakuna kitakachobaki. Mkae mtathmini wanao lakini wanaponza mnapelekwa motoni. Mwisho ni vijinga tu nyinyi.
Mimi ndo nimeita majina. Hata mimi naita majina sijaingia, mnasema watu wamejaa. Inakuwaje?
Watu wamejaa wametoka wapi?
Watu wamejaa wametoka wapi? Mimi nimeita majina dakika 40.
Kwani kule ndani tunachukua hela
Watu wamejaa.
Lakini mnatufukuza, tunafanya nini? Tuko tayari kukaa chini kama kuna nidhamu.
Tunataka viongozi wetu waende wakahakiki hao waliojaa huko ndani ni kina nani? Kesi wafungue wenyewe, wasitaki hata audience ya watu. Maana yake ni nini? Sisi tunataka kwenda kusikiliza huo uhaini, tunataka tuwasikilize huo uhaini ambao Lissu anatuhumiwa nao. Tunataka tukausikilize tuujue. Tunataka tukaujue huo uhaini, tunataka tukasikia maamuzi ya majaji leo.
Polisi wa Tanzania, polisi wanaovizia leo kuna kesi, wanavizia watu kwenda kuwapiga.
Unajua kuna usanii mwingine unaofanya, yaani ufanye usanii ambao unajionyesha. Kaitwa mtu wa 10 anaenda kule anarudi kero.
Sisi mashabiki wa Tundu Lissu, sisi tunataka haki. Tundu Lissu
Kwenye majina ina maana inamaanisha kwamba kama siku ile polisi wameenda kujaa kwenye sehemu ya kukaa watu wafuasi wa CHADEMA wameenda kukaa polisi, ndio kama leo sasa. Tunaamini hivyo.
Hiyo ya hoja kumsifia mtu mmoja tu, hoja kumsifia mtu mmoja tu, nchi.